Ilikuwa inaonekana kwamba ili jambo limeathiri sana sekta, kana kwamba upeanaji ama utumianaji ama ufanyaji wa shughuli hizi za kimiamala kwamba umeshuka sana, na kwamba wengine wakiwa wakielezea kana kwamba watu wameacha kufanya hivyo. Nilidhani na lenyewe pia ni zuri likawa limejulikana kwamba Watanzania wameendelea kufanya shughuli hizo za miamala na wamekuwa wakitoa sauti yao kwamba ili jambo lifanyike kwa ufanisi zaidi ni vizuri serikali ikaliangalia. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kama ilivyokuwa, na namba zinacheza mle mle kama ilivyokuwa kabla. Kwa mfano kabla hatujaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9, na sasa inacheza humo humo kwenye milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9 kama ilivyokuwa mwanzo kwenye miamala. Na katika wiki 4 hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya Bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelekezwa. Lakini katika kipindi hicho ambacho shughuli hii ilianza hapo tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka hivi tunavyoongea leo, ukioanisha na mapendekezo tuliyokuwa tumepangilia, tayari tumeshakusanya bilioni 48 milioni 489 laki 225 na 670. Bilioni 48 milioni 489 laki 225 670. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili.